Upande wa Zuchu tunaona ameweza kukosa uvumilivu na ameanza kujibizana na mashabiki. Sasa kuna mashabiki ambao wamekuja kucomment katika nyimbo yake ambayo ameweza kuiachia siku ya jana hapo. Kuna nyimbo ambayo ameweza kuiachia, ni nyimbo nzuri kiukweli, lakini mashabiki ni kama hawajamuelewa kabisa Zuchu kwamba hapa katikati kaachia ngoma gani. Kwa maana Zuchu mpaka sasa hivi ndani ya huu mwezi ameweza kuachia nyimbo mbili na nyimbo zote hazijafanya vizuri, lakini hii hapa ambayo ameweza kuiachia kidogo mapokezi yake yameonyesha kabisa matumaini. Sasa kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Jackie amekuja kumwambia kwamba Marioo kwa sasa hivi hata wakimbiza sana, ngojeni kwanza wakimbize dozeni kwamba akili ziweze kuwakaa sawa. Lakini Zuchu naye kaja kureplay kwa maana uvumilivu umeweza kumshinda. Amedai kwamba huyu ambaye anayenikimbiza atajua yeye mwenyewe, mimi nina safari yangu na wala hakuna mtu anayenisindikiza katika safari yangu. Lakini sio tu huyu shabiki mmoja, kuna shabiki mwingine ambaye anaitwa Nixon amekuja kucomment naye akidai kwamba kuna mtu anatafuta beki tatu. Sasa Zuchu, kama unaweza kazi ya beki tatu, naomba nikuunganishe naye. Lakini Zuchu naye tena uvumilivu umeweza kumshinda katika komenti hii hapa, amekuja kureplay kwa maana ya comment, amekuja kuijibu akidai kwamba mpeleke mama yako dia, akipata mshahara kisha akurudishe shule ili uondokane na huo ujinga. Sasa majibizano yamekuwa ni makubwa sana upande wa Zuchu na mashabiki zake, huku Marioo yeye akiwa tu anaposti nyimbo yake kwamba inazidi kufanya vizuri, akiwa anaonyesha kwamba iko namba 1 katika upande wa YouTube, lakini akifuatiwa na Diamond Platnumz ambaye yuko namba 2, pia Harmonize yuko namba 3, Rayvanny Mbosso akiwa namba 4, pia Zuchu akiwa namba 5, Rayvanny akiwa namba 6, Alikiba akiwa namba 7. Sasa Marioo yeye anachokifanya, yeye anakuwa anaposti tu kazi ili kuonyesha kwamba haongei wala hana maneno mengi, anazidi kuwaumiza sana sana hawa wasanii vichwa kwa sasa hivi, na mashabiki wanazidi kumsapoti Marioo kutokana kwamba yeye anaonyesha vitendo tu, hahitaji kuongea sana. Sasa sijajua kwamba Marioo amejipanga, alikuwa amejipanga kwa majibu mabaya na mazuri. Sasa lakini I mean kwamba wasanii wengine hawa wamekuwa kidogo na wengi sijui, kwa maana kila wanapokuwa wanaachia kazi, comment ambazo zinazokuja kwa mashabiki wamekuwa ni watu ambao wana pay. Sasa nikuombe kitu kimoja, baki katika chaneli yetu hii hapa Bongo Media. Nadhani kuacha na video hii hapa, lakini next video tutaweza kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinachoendelea upande wa Zuchu na mashabiki zake, kwamba bado anaendelea kujibizana nao mashabiki, matusi mabaya ameanza kuyapata leo, kwamba sasa hivi ndo ameanza kuyapata matusi mabaya, alikuwa hayapati. Lakini tutajua kwamba ni mashabiki ambao wako upande wa Marioo ndo wamekuja kumfanya Zuchu kidogo aje kuwajibu, ama ni mashabiki wa Zuchu wanamkumbusha tu kwamba asijisahau, afanye kazi ambazo zina qualities, wanahitaji kazi nzuri ambazo kama alikuwa anawapa hapo before. Lakini mimi naamini kama wakifanya kazi nzuri mapokezi yanakuwa ni mazuri tu. Mapokezi mazuri utapata pindi utapofanya kitu kizuri, na mashabiki wapo katika dunia nzima, kwa maana unaweza kukubalika Kenya, ukakubalika Rwanda, lakini pia ukakubalika hata huko mbele ambako ni Ulaya. Tumeweza kushuhudia na tumeweza kuona watu wengi. Kwa kinachotakiwa ni kufanya kazi. Mimi nakuacha na video hii hapa, tukutane katika next video.